Lakini jambo lingine ambacho uwepo wa Mungu utafanya, nirudi kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili 26, nilikuwa nasoma pale mstari wa 8, tukasema Mungu atakuza jina lako. Na jambo lingine anasema nao Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Hilo neno akaongezeka nguvu mno ndio lile la Kumbukumbu la Torati. Bwana atakupa nguvu za kupata utajiri. Atakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Atakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Na utajiri ni kitu kinachohitaji nguvu, na hizo nguvu zinatolewa na mamlaka ya kiroho, aidha upande wa Mungu au upande wa shetani. Hakuna katikati. Yaani narudia tena, hakuna katikati. Ni aidha uwe upande wa Mungu au uwe upande wa shetani. Yaani hata Yesu alipokuja duniani kulikuwa na njia mbili za kufanikiwa. Ya kwanza ilikuwa ni kukaa na uwepo wa Mungu, kukaa na Mungu. Ya pili ilikuwa ni ile shetani aliyompeleka mlimani. Bila hivyo Yesu asingefanikiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa naongea. Kwa hiyo Mungu anataka kufanikisha watu wake. Mungu anataka watu wake wafanikiwe. Na ndio maana anawawezesha kwa kuwapa nguvu za kupata utajiri.